Wavyele pia walikaa kitako katika nafasi zao na wakati wao ule kwenye kumbi ama kwenye gogo, na wakabuni ya kuwa chanda chema huvishwa pete. Asante sana mpenzi msikilizaji, na karibu katika idhaa yetu leo. Natumai Mwenyezi Mungu amezidi kukutunukia afya njema na baraka. Karibu sana. Leo nimekalia gogo. Gogo ni kipande ambacho kinatokana na mnazi unapokatwa. Vile vile pia huwa kuna kumbi. Unaweza kalia gogo ama ukalie kumbi. Methali nasema aliyekupatia wewe kiti ndiye aliyenipa mimi kumbi. Maulana tu amependa kukupatia, lakini kesho pia anaweza kukunyang'anya na akanipa mimi, ili hata mimi nikajipata niko mako chini na wewe uko katika kumbi. Kwa hivyo maisha ni mduara, leo uko juu, kesho uko juu, kesho uko chini, kesho uko chini kabisa. Hivyo basi ni kusema mpenzi msikilizaji, tunapoishi tunaishi kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu na tunaishi pia kwa nguvu zake mwenyewe. Akisema panda juu utaenda juu, akisema shuka chini utashuka chini. Hatuna budi, sisi ni wapita njia, sisi ni waja. Basi tuzidi kukirimiana na kutakiana wema kila wakati, naye Mwenyezi Mungu ashukishe baraka zake. Aha, karibu tena. Basi mada yetu ya leo tunataka kuongea kuhusu ule uhusiano kati ya mfanyikazi na mwajiri wake, na vile vile mfanyikazi anavyohusiana na kazi yake. Mpenzi msikilizaji, iko wakati ama kwa upande mwingine utapata kuwa kivyovyote vile umewahi kuwa mfanyikazi, umewahi kufanyia mtu kazi ili mwisho wa kazi akakulipe ada, akakulipe mshahara ama chochote kile ambacho mtakachokuwa mmeelewana, kama mnabadilishana kitu ama iwe ni fedha vile vile ambapo tunavyojua. Basi wakati mtu anapoitiwa kazi, utapata wakati mwingi anapofika si kuwa ati kazi ile huwa anaielewa ipasavyo, lakini pindi atakapofika pale na ipende ile kazi, basi anaweza ifanya kwa ustadi na akaifanya katika hali ambayo itapendeza na hali ambayo italeta manufaa yale ambayo yamekuwa yakitarajiwa. Vile vile pia yuko yule ambaye anaweza kufika katika kazi ile na akafanya mashendea ama akapeana kiwango cha chini sana kiasi kile ambacho utapata basi hata yale mazao ama kile yale matarajiwa hayafikiwi hata 50%. Vipi na ni kwa njia gani ambao wewe kwanza utaweza kupata mfanyikazi ambaye unajua akifika atafanya ile kazi inavyotakiwa? Cha pili, je, akifika na apeane asilimia ya chini kabisa ambayo wewe huwezi kuendeshana nayo, ni kipi unachotakiwa kufanya? Tatu, je, akija na afanye ile kazi awe anaifanya vyema, lakini tabia zake ama hulka zake kwa upande mwingine basi zinafuta yale mazuri yote ambayo atakuwa ameyafanya pale kwa kazi. Wewe unatakiwa kufanya nini kama mwajiri? Nne, je, akija na afanye ile kazi vibaya kabisa hata kuingizia hasara, wewe kama mwajiri unatakiwa kufanya nini? Basi tutembee tukiongea mambo haya ili tukapate kupashana na kufunguana macho na mwisho tupate mwelekeo, ili wakati wowote unapochukua mwajiri basi uwe unapata huyo mfanyikazi ni mtu ambaye anafanya kazi katika hali ya uzuri, uweledi, katika hali ile ambayo ingependeza na hali ambayo pia ingeleta matunda. Hayo ndio tunayotaka. Yale mengine yote basi huwa tunasema kuwa mja yule ambaye amekuja kutafuta kazi hajakamilika, na vile vile pia iko njia ya kuweza kumuinua ili akafikie viwango vinavyohitajika, na pia vile vile iko njia ya kuweza kumzungumzia tu naye pia akabadilishe ile nia yake ndani ya roho, akaone kile kitu ambacho kinatakiwa, naye akapeane pia katika asilimia zinazohitajika ama zinazotarajiwa. Vile vile pia kuna njia ya kuweza kumtoa katika kile ambacho anafanya, umpatie kile ambacho angeweza kufanya katika uwezo wake, ili akazidi kufanya kazi na akapate pia mwisho ajira yake hapo hapo. Na mwishowe kuna ile njia pia unaweza kumwachilia ukiona kuwa mtu huyo basi kwa njia zote zile ambazo ungejaribu kumsaidia hawezi kufikia viwango vinavyotakiwa, ama maadili yake ama hulka zake basi ni mbaya kiasi kile ambacho kutangamana pale katika ile kazi ama kutenda ile kazi hataweza. Huna budi ama huna lolote lingine unaweza kufanya isipokuwa kumwachilia ili aende akatafute kwengine ama akafanye chengine ambacho kitampatia lishe ama kitampatia mshahara ama chochote kile mwisho wa siku. Bali wewe na yeye mmeachana katika njia iliyo nzuri.
Tutachukua mifano miwili ama mitatu midogo midogo, hatutaenda kwa ile mikubwa kabisa, kwa sababu hiyo mikubwa si wote ambao tutafahamikiana nayo. Kwa hivyo tutaacha kama mtu ameajiriwa kama hakimu anafaa kujibeba namna gani, mtu ameajiriwa kama mhandisi, basi ni kipi kinachostahili kutoka kwake. Tuachane na hivyo, tuje hapa chini kabisa, tuingie katika mitaa humo, najua kila mmoja ataelewa. Basi chukua mfano mzuri, mfanyikazi wa nyumbani. Chukua pia mfano mwingine, wewe ni mama mboga vile wanavyoitwa, ama ni mtu ambaye anafanya kuchuma kwa jua pale nje, anauza mali mali ama anauza vitu tu kiasi hivi, na angependa kupata mtu ambaye angesaidiana naye wakati ambapo anashughulikia mengine, basi yule naye anashughulika katika ile biashara. Vile vile pia ningependa kuchukua mfano mwingine, kama kwa mfano tumekuwa na haya maduka yetu ya jumla, basi kuna mtu yuko pale na umependa kumweka pale. Nafikiri mifano hiyo mitatu inatupatia nafasi nzuri ya kuweza kuchanganua hili jambo la mfanyikazi, mwajiri, vile ambavyo wanafaa kuingiliana, ni vipi wanahusiana. Basi ukienda kama pale kwa mfano umechukua mfanyikazi umemwajiri kama yaya, ama umechukua mfanyikazi umemwajiri tu pale, atakuwa akifanya zile kazi za nyumbani, wakati wewe utakuwa pengine umeajiriwa pia nje unaenda. Kwanza kabisa kumpata mfanyikazi ambaye utamwamini na nyumba yako ama utamwamini hata na watoto wako kama ni yaya, ni ngumu sana. Pindi unapopata mmoja ambaye anaweza kukupatia asilimia angalau 70, shukuru sana. Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kumbuka wakati unapomwachia ile nyumba yako ama watoto wako, umemwachia maisha yako, hazina yako, almasi yako, dhahabu yako, umemwambia ipo mikononi mwako. Kile utakachofanya hapo basi kiwe kinafanana na vile ambavyo mimi ningefanya nikiwa mwenyewe. Mpenzi msikilizaji, jambo hili huwa tunalifanya, lakini wengi wetu limetuliza machozi. Mpenzi msikilizaji, wako wale ambao wamekuwa ni yaya ambao wamefanya kazi maridhawa, wamepita kiasi, wamefanya ile kazi ambayo hata wewe mwenyewe pengine ingekutatiza, lakini kwa kuwa wao wana uzoefu na upendo wa ile kazi, wamekuwa wakiifanya vyema kupita kiasi, ama wamefanya kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe ungependa. Mpenzi msikilizaji, jambo hili ama kazi hii si rahisi, si rahisi kabisa, lakini unapata wako. Basi wako wale wakorofi, anakuja siku moja, siku mbili, siku ya tatu anakufanyia kazi vyema, ama mwezi mmoja, baadaye ghafla tu asubuhi moja anaamka anakuambia nataka kwenda zangu. Unachanganyikiwa, unashindwa utaanzia wapi, na mmeingia katika mkataba ukijua basi atakuwepo pale, na umekuwa mwema kwake, haujamkaripia, umekuwa ukimrekebisha katika njia iliyo nzuri, lakini ameamka na akakwambia nataka kwenda, basi anakuchanganya kabisa hadi unapata mambo yanakuzonga. Wako wale ambao wanaingia, wengine wanageuka, wanakuwa na mkono mrefu. Unapoweka kitu chako pale, ukija haukipati, swa fedha. Unajaribu pengine hata nguo zako unasikia zingine zimepotea, vitu pale kwako unapata pale ulipoweka vingine havionekani, au pia wako. Na vile vile wako pia wale ambao wanakuja na wako na nia zao. Unapata haswa kama ni wa jinsia ya kike, anafanya siku mbili tatu, siku ya nne basi shaiba mchumba wenyewe, macho kavu, huyo utaanzia wapi? Mambo magumu haya. Lakini kando na haya bado tukumbuke kuwa wako wale wazuri ambao wanakuja na wanakufanyia kazi ambayo hata wewe ukiangalia huamini. Unamwangalia mara mbili tatu, basi wewe mtunuku na uishi naye vyema hadi ile siku atakwambia basi, kama wewe utaona kuwa ule msaada wake ama huduma yake huihitaji, na muachane katika njia iliyostahili, njia njema ambayo wewe na yeye hata mkapatana siku nyingine mtasukumiana mkono, msalimiane. Yuko yule ambaye ameajiriwa kwa biashara. Kwa mfano, uko na biashara yako ndogo hapo na umeona ni vyema uongeze mtu, basi unapata umechukua mtu ambaye anakufanyia ile kazi, vile anavyokaribisha Wale wateja wako na vile anavyoongelesha, basi mteja pia anabaki hana budi ila kununua. Mteja hana budi kurudi siku nyingine. Wao pia wako na wako pia vile vile wale ambao ukiwapatia nafasi hiyo, basi watakutenda, wataanza kuiba, waibe mpaka akiba ile ambayo inaitwa stock, wanakula bila kujali. Kunao wale wengine basi utawapasa wakati umewaambia bidhaa hii iuze sarufi kadhaa, wataongeza na zao juu, kufanya ile biashara iwe hainunuliki. Wateja wanaangalia, wanaona hapa iko juu sana, wanaenda kwengine, wanakufukuzia wateja. Na vile vile mwisho wa siku watakusimamia na kukwambia kuwa nataka unilipe mshahara wangu, ama nataka umlipe ada yangu ili niende. Huku kakutenda, huku kakufukuzia wateja, na mwisho kakusimamia nataka kulipwa. Mambo hayo nafikiri tunayaona yanatendeka. Basi ile siku utapata mfanyikazi mzuri ambaye mnaweza endeshana na yeye, na mwisho wa siku mlipane vyema na asiwe na tamaa. Mshikilie na mikono miwili, mvishe kofia inayostahili, usimwache, kwa sababu ukimwacha kidogo tu, wako wengine ambao wana biashara zao wanammezea mate, na vile vile watamuokota dakika ile utakapokuwa unamwacha. Ama yeye anapoona utakuwa hamuendeshani vyema, basi kwa hekima yake anaweza kufuata na akakwambia, naonelea kuanzia kesho ama muda fulani tutakuwa pamoja, kwa sababu nitakuwa nikishughulikia mambo mengine ambaye ni ya muhimu sana kwa maisha yangu. Na hivyo ndivyo atakapokuacha, na wewe utapata umepoteza wateja, umepoteza mtu mwaminifu, na biashara yako pia inayumba yumba. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, wakati unapobahatika kupata mmoja tu ambaye anaweza kuwa mwadilifu, mmoja tu ambaye anaweza kuwa wa muhimu kwako, mshikilie sana, kwa sababu ni ngumu kwa karne hii. Wavyele pia walikaa kitako katika nafasi zao na wakati wao ule kwenye kumbi ama kwenye gogo, na wakabuni ya kuwa chanda chema huvishwa pete. Wewe iwapo utabahatika kupata mfanyikazi ambaye mtaendeshana vyema, mfanyikazi ambaye atafanya kila kitu kulingana na vile ambavyo wewe ungependa kifanywe, basi mpenzi msikilizaji, tunuku, mfikie, mshike mkono, tembea naye, shiriki naye. Hivyo basi pia yeye atarudisha mkono na atazidi kufanyia ile kazi na moyo wake wote. Vile utakavyokuwa ukiendeshana naye ndivyo pia yeye atakavyokuwa akiendesha shughuli zake. Mpende ili akakufae, usimtelekeze baadaye mambo yakaenda segemnege. Ingawaje tunapenda kuangalia sana makosa ya wale ambaye tumewaajiri, sisi wakati mwingine pia hatujiangalii, hatujawahi chukua nafasi ya kuweza kutathmini sisi vile tunavyoweka uhusiano wetu na wao. Unaweza kupata kuwa yeye kutenda ile kazi katika hali ile ambayo si ya sawa inachangiwa sana na sisi vile ambavyo tunavyowaendesha ama vile ambavyo tunavyochukulia. Mfanyikazi wakati unapomchukulia vyema kabisa na kushughulikia mambo yake kwa wakati na kumuongelesha katika ile nafasi na stahili na heshima, basi wafanyikazi wengi huwa wanarudisha mkono. Lakini wakati mwingine unapata kuwa kwa sababu yeye yuko chini ya miguu yako, basi kazi yetu sisi ni kuwakaripia masaa 24/7, yani siku zote za wiki, mpaka inafika wakati hata tunakoseana heshima, na unapata wewe mwajiri ndiye uliyeenda zaidi, ama ulikuwa na bezo, ulikuwa na dharau, basi wafanyikazi hao huwa hawana budi kukuacha. Na vile vile pia wewe kumbuka, unaacha mfanyikazi ambaye amechukua muda kuijua ile kazi kupitia pale kwako, na pindi utakapokuwa unatafuta mwingine utakuwa unapoteza muda, na vile vile pia kitambo akuje na ashike ile kazi itakuwa imekuchukua muda na imekuchukua mapeni. Kuhakikisha kuwa mambo haya yote umeondokana nayo, hakikisha mambo yako wewe umeyafanya vile yanastahili, ili ukaepuke hasara hizi. Ni wewe mpenzi msikilizaji, jukumu liko mikononi mwako. Umejipata hapa, basi penda kanda hii. Umejipata hapa, basi weka comment hapo, ama tuambie yale maadili ambayo unaona tumeongelea lakini hatukuyaweka sawa, ama yale ambayo unaona ni muhimu yaongelewe. Yote hayo mpenzi msikilizaji unaruhusiwa kufanya. Vile vile sambaza kanda hii kwa marafiki zako, sambaza kanda hii kwa wapendwa wako, ili wao pia wakawe wa msaada kwa idhaa hii.
Na vile vile pia wakapate kunufaika, kwa sababu hizo ndizo njia zilizobaki za pekee ambazo zinakufanya wewe kuendelesha chaneli hii, kuitoa katika kiwango kimoja hadi chengine.